Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema, ukiwa ni mtu au mtumishi au muumini unayetenda haya mambo 8, ni mnafiki na ni kipofu, na Yesu atakuhukumu siku ya mwisho. Ni sawa na Farisayo na waandishi wanafiki ambao Bwana aliwakanya. Mathayo 23:13 na kuendelea. Ili ujue ni mwandishi ambaye ni muumini au mtumishi mnafiki na ni kama Farisayo ambaye sifa zake ni unafiki, ni pale unapoona haya yanaendelea kwenye maisha yako au maisha ya mtu fulani. Kama ni kiongozi wako ambaye umemweka labda ni kiroho kanisani, au kama ni mtumishi au wewe ni muumini una kitengo, haya akiwa yanaendelea ni mambo yasiyompendeza Mungu na ni machafu mbele ya Bwana, ambapo aliwakanya na kuwaonya Mafarisayo na waandishi wanafiki. Cha kwanza, unawafungia wengine ufalme na wewe huingii. Hawa ni watu wa aina gani? Watu wenye mafundisho ya udanganyifu, mafundisho ya uongo, miujiza ya uongo, mafundisho yaliyojaa maagizo ya wanadamu na kutimiza mapenzi ya wanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Ni kufundisha wanachotaka watu wasikie, sio Mungu anataka wasikie nini. Hawa ni watu ambao wanawatoa waumini rohoni na kuwapeleka mwilini ili wao wapate faida na umaarufu na utapeli. Hawa ni viongozi vipofu wanaoongoza vipofu, ni majoka, wana wa majoka, Bwana alisema. Lakini wa pili, sababu ya pili au kitu cha pili au ishara ya pili, unakula nyumba za wajane na haki za yatima, na kwa unafiki unasali sala ndefu. Kihalisia utapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Wewe ni mnafiki, hutendi haki, lakini unajifanya ni muumini, unasali, lakini umeshawadhulumu watu nyumba zao, wajane, yatima, hutendi haki. Wewe ni kiongozi kipofu unayeongozwa na kipofu, na ni Farisayo au ni mwandishi mnafiki. Lakini cha tatu, unazunguka katika sehemu nyingi kuwafanya watu fulani wa wokovu, na baadaye unawafanya wana wa jehanamu mara mbili kuliko wengine. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kuwa ni watumishi wanazungusha injili mitaani, lakini wale watumishi si watumishi wa kweli wa Mungu. Wakishawavuta ndo wanaenda kuwafanya kabisa mateka wa shetani. Wanaenda kwa ajenda kama kutaka kuwavuta kwa Kristo. Wakishafika, wanachokifanya sasa ni kuja kuwaweka mateka na kuwa watumishi wa shetani. Sasa mtu wa hivyo ni kiongozi mnafiki na ni Farisayo mnafiki na ni mwandishi mnafiki. Watu ambao walisema mwisho wa mwisho ni afadhali wasingezaliwa, maana watafungiwa jiwe shingoni na kutupwa kwenye maji. Lakini nne, unaona kuapa kwa madhabahu umejifunga kuliko hekalu. Dhahabu, yaani kwamba unapotoa sadaka umejifunga kuliko wewe unayechafua madhabahu. Kuna wengi leo sadaka ndo wanathamini kuliko madhabahu ya sadaka. Lakini tano, wengine wanalipa zaka za mnanaa, jira, binzari, unalipa zaka, unalipa malimbuko, lakini mambo makuu ya sheria hauyazingatii kama adili, utu wema, imani, huzingatii neno, husamei wala husamehewi, hutubu, huzingatii kutambua mabaya na mema ili uache uovu. Ila wewe unatanguliza sadaka, unaona ndo kila kitu. Watu wa hivyo ni kiongozi kipofu unayeongozwa na kipofu, utatumbukia kwenye shimo. Lakini sita, unasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake umejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Hawa ni watu wa aina gani? Unashangaa unaonekana ni mtakatifu kwa nje, umevaa mavazi, lakini wewe ni mzinzi, ni mtumishi mzinzi, ni mwimbaji mzinzi, ni mwanakwaya mzinzi, mwimba injili mzinzi, uchawi. Wengine ni watumishi wa Mungu wachawi, wengine wana majoka. Unafanya uongo, unaua watu, unawaibia watu nyota, unawaibia watu nuru. Haya yote ni mambo ya kishetani. Ukiwa unayafanya, unajisafisha kikombe nje, lakini ndani umejaa unyang'anyi.
Hao wote mwisho wao ni ziwa la moto. Lakini saba ni kaburi lililopakwa chokaa na limepambwa vizuri, ila ndani umejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanaonekana ni watu wa haki kwenye injili zao, kwenye ibada zao, wanazingatia, wanajifanya ni watu wenye upendo na haki, lakini kumbe wamejaa unafiki na maasi, na wanawapeleka watu mwisho wa mwisho jehanamu ya moto. Lakini nane na mwisho ni unaye jengea makaburi ya manabii na maziara ya wenye haki uliowaua au waliowaua wa baba zako. Kuna watu leo wanatumika kwenye injili, wamewaua wenzao, lakini wao ndo wanaojitanguliza kuonekana kama wanawapenda, na wamewaua manabii wa watu. Sasa hayo yote ukiwa unayafanya, unashuhudia mwenyewe kwamba wewe umeua na wewe utaangamia. Ndio maana wengine pia wanajifanya kukumbuka vifo vya watumishi fulani, lakini wao wenyewe ndo wanaosababisha, au ndo baba zao na mama zao ndo walisababisha. Kwa hiyo hapo unajishuhudia mwenyewe, lakini anakuambia kijaze kikombe cha baba zako na utakuwa ni joka mwana wa majoka. Kwa hiyo zingatia haya yanayokufundisha. Badilika rafiki yangu, kwa sababu mwisho wa mwisho mbingu hautoiona kama hautofanya yale mapenzi ya Mungu. Ukizingatia kufanya mapenzi ya wanadamu, kusikiliza mafundisho ambayo si maagizo ya Mungu bali ya wanadamu, mwisho wa mwisho utateketea. Ukitoka rohoni unakimbilia mafundisho ya mwilini, hauna muda na Mungu, kumjua Mungu, kutembea katika nguvu ya Mungu. Mwisho wa mwisho huna Roho Mtakatifu, huna alama ya ukombozi, unaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo lazima ukae utafakari njia zako. Angalia, wengi wametapeliwa, wengi wameonekana watu hawafai, wengi wamekamatwa. Usipokubali kutoka kuwa mateka, ukawa tayari kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie siri za yule mtumishi, utaangamia. Nataka nikwambie nini? Ninachotaka nikwambie kiko hivi, kwamba hapa duniani hili ni jambo la msingi. Ndoto, maono, sauti ya Mungu, ishara za Mungu si vitu vya kupuuza. Hivi vinakusaidia kukufunulia ule unabii unaotafuta. Unaweza kutolewa unabii wa majoka na joka linaweza kutolea unabii hata usije ukatimia. Lakini ukizingatia ndoto zako na maono yako na kile Mungu anachokuonesha, ukampenda Mungu, ukamsogelea Mungu, atakuwa anakufunulia hata udhaifu na machafu yote yanayofanyika kwenye kanisa hilo unalotumikia. Mwisho wa mwisho utaweza kuokolewa nafsi yako. Lakini ukizidi kuabudu kwenye sanamu utaangamia. Kumbuka Balaam na Balaki waliposhindwa kuwalaani wana wa Israeli, wakasema sasa tuwashirikishe ibada kwenye machukizo. Wakaandaa ibada ya sanamu, lakini pia wakaandaa wanawake wa kuzini nao. Mungu aliwaua watu zaidi ya 23,000 wale ambao walikuwa wameshindwa kulaaniwa. Kwa na wewe unaposhiriki ibada kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu, ambayo ni ya shetani, wanaabudu majoka au wanaabudu ushirikina, mwisho wa mwisho unashiriki ibada za mashetani. Na wewe pia ukitoa sadaka unatoa kwa mashetani, na mwisho wa mwisho wewe haumtafuti Mungu wala haumtumikii Mungu. Ndio maana maandiko anasema Hosea 4:6 anamwambia watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, umemkataa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndo mwalimu, yeye ndo anayetufundisha yote na kutukumbusha, basi Mungu atakukataa, usiwe kuhani wake, usiwe mtumishi wake. Akikukataa, mbingu umeikosa hivyo. Nawapenda. In Jesus name, shalom.